Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na leo tunaenda kutizama ash-shaytanu wa fitnatuhu linnas, shaitani na fitna yake kwa watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotujilia sisi alitufundisha Qur'an, akatufasiria Qur'an. Na ukitaka kujua tafsiri al-Qur'an ya Mtume Muhammad ni kwenda katika suna zake, sira yake, maneno yake. Na miongoni mwa maneno ambayo kwamba leo tutazungumzia ni yale ambayo kwamba Mtume aliwaeleza maswahaba sheitani ni kiumbe aina gani na fitna zake ziko namna gani. Na Mola akatuelezea sheitani ndani ya Qur'ani, aduwwun mubin, ni adui ambaye kwamba yuko wazi kabisa. Na sisi tutashuhudia sheitani si kiumbe kizuri kwa mwanadamu yoyote, kwa sababu kazi yake ni kufanya bidii kuwapoteza watu wasimwabudu nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Na haya Mola anayazungumzia, istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytan humul khasirun. Kazi ya Ibilisi ni kuwatoa watu katika dhikri ya Mola. Kazi ya Ibilisi ni kufanya watu kupotea na kuwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa ni kazi kwa Mtume Muhammad atueleze adui huyu nguvu zake, kazi zake, fitna zake, ili mwanadamu ni intibah, ujue kuwa kuna adui mkubwa atakano pigane naye. Leo tutaangalia hadithi ya Jabir bin Abdullah ambayo kwamba hii aya anayapokea kutoka kwa Mtume Muhammad. Jabir bin Abdullah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie, inna ibilisa, hakika huyo Iblis ambaye ndo sheitani mkubwa, yadau arshahu ala almaa, huweka kiti chake cha enzi juu ya maji. Kiti chake cha ufalme Ibilisi ukiweka juu ya maji. Thumma yab'athu sarayahu, kisha hutuma jeshi lake. Ibilisi anakuwa na wanajeshi, tofauti. Ibilisi ana majini wenzake ama mashaitani wenzake, magrupu aina aina, na kila grupu lina kazi yake. Kuna mashaitani kazi yao ni kudanganya watu tu kwenda kufanya uzinifu. Kuna mashaitani kazi yao ni kuambia watu wasengenye. Kuna kigurupu cha mashaitani huambia hawa fanyeni haya machafu. Mashaitani wengine huambia watu wewe msiswali. Yani shaitani ana hizb, ana jeshi lake, saraya. Sasa huu bwana huwa yuakaa kwenye kiti chake cha enzi, alafu akaanza kutuma lile jeshi lake, bana wewe haya nenda kazi yenu ya kuachisha, kafanya wale watu wasiswali. Ukiona sehemu kuna wanawake wengi wafanye wavue nguo, wafanye ambao kwa yani wakoseshe haya kadhaa yani. Sasa zile saraya zinatoka, jeshi linatoka kwenda kufanya kazi ya mkubwa ambao kwamba wametumwa kuifanya. Thumma yab'athu sarayahu, Ibilisi akishaka kwenye kiti chake hutuma zile saraya zake. Fa adnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, yule ambaye kwamba atafanya kazi ndogo Ibilisi atamwadhibu. Kwa sababu miongoni mwa kazi ndogo Ibilisi akafikiria aliyemtuma atarudi, atakuja kwa Ibilisi. Ibilisi atamuuliza umefanya nini? Yule atamwambia nimefanya watu wa kazini, nimefanya watu wa... Ambia huyu hakuna kazi walioifanya, toka hapa. Yani yeye anamueleza nimeshawishi mtu paka kazini. Ibilisi kwake zinasi kitu, yani hujafanya kazi. Lakini akaja mtu akamwambia bana, nimemfanya mtu fulani asiswali. Sema hey, wewe mashaallah, wewe mashaallah. Yani Ibilisi yuko radhi, afadhali ufanye dhambi lakini usifanye ibada. Yuko radhi uache ibada ufanye dhambi. Yani ibada kwake ni kitu ambacho kwamba chamuumiza sana. Hata kama umefanya dhambi ukaenda ukafanya ibada, Ibilisi anaumia. Ndio utapata pale unapofanya ovu, basi kwa haraka haraka fatisha jema ili Ibilisi audhike. Lakini ukifanya ovu alafu hujafatisha jema lolote, ndio furaha ya yule bwana. Sasa yeye hutuma wale wafanyakazi wake, Lakini yule atakafanya kazi ya mwisho yeye humwadhibu na hataki kuwa karibu na yeye. Yajiu ahaduhum fayaqul fa'altu kadha wa kadha faqulu ma sana'ta shay'an. Huja shetani moja mbele ya Ibilisi amwambia, bana, mimi nimefanya kitu fulani kitu fulani, nimepoteza watu kadhaa. Ibilisi amwambia, wewe hujafanya chochote. Thumma yajiu ahaduhum, kisha hujaja mwingine shetani mwingine, faqulu, akasema ma taraktuhu hatta faraktu bainahu wa baina imraati, mimi kazi leo niliyofanya nimefanya watu wakaachana. Mtu alikuwa na mke wake, nikati ya bidii funguo nkawasha moto, nyumba nimeacha, kila mmoja ule amempa talaka, kwa sababu kuna wengine shekhe wapewa talaka paka za manyanya zao. Utasikia mtu nimekuacha talaka yako, ya babu yako, ya nyanyako, ya ndugu yako, ya dada. Ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya shetani. Sasa shetani huyu akifika mbele ya Ibilisi, humweleze Ibilisi, bana, mimi nimefanya watu wakagombana, mimi nimefanya watu wakatengana, mimi nimekaa utesi katika familia, mimi nimefanya kadhaa. Basi sikiza majibu ya Ibilisi, anasema qala fayudinihi minhu, humkaribisha wayakula, akasema neema anta, furaha iliyoje, neema ya wewe, kazi kubwa ambayo kwamba umeifanya, umefanya watu wasipatane. Hivi ndo namna Mtume anatueleza shaitani ni nani na fitina zake ziko namna gani. Kwa hivyo yatakana ikitokea hali ya watu wameteta, haraka haraka, audhu billahi minashaitani rajim, tawadha, kaa chini, ondoka paka utulie, paka ujitulize, ili msije mkamsaidia shaitan katika kufanya kazi yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.